بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله: قوله وتكره سرعة تمنع مأموما من فعل ما يسن. Ni makruhu haraka itakayomzuia maamuma kufanya mambo ya sunna. Watukrahu sur'atun tamna'u ma'muman min fi'li ma yusannu, ni makruhu haraka itakayomzuia maamuma kufanya kitendo cha sunna. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah: المتعين في الصلاة الاتيان بما هو واجب. Jambo la lazima katika sala ni kufanya jambo ambalo ni wajib. Wayambaghi ma'a dhalik al-ityanu bima huwa mustahabun, lakini inatakikana pamoja na wajib kufanya jambo la sunna. Sunna zote zilizo katika sala pia inatakikana zifanywe. Wayambaghi an yura'i al-imamu fi dhalika halahu wa hala al-ma'mum, inatakikana imamu aangalie katika hilo hali yake na hali ya maamuma. Asiangalie hali yake peke yake, bali pia aangalie hali ya maamuma, kwamba maamuma pia wanatakiwa watekeleze mambo ya wajib na mambo ya sunna. Fayati bima huwa mustahabun wa yumakkina alma'mumina min dhalik, imamu alete mambo ya sunna na pia awamakinishe, awape nafasi maamuma pia wafanye mambo ya sunna. Fala yusri'u fi salatihi sur'atan tamna'u min al-ityani bima huwa mustahabun, imamu asiharakishe katika sala yake haraka ambayo itamzuia maamuma kutekeleza mambo ya sunna. Fala yusri'u fi salatihi sur'atan tamna'u min al-ityani bima huwa mustahabun, imamu asiharakishe katika sala yake haraka ambayo itamzuia maamuma kufanya na kuleta mambo ya sunna. Wala yahsulu minhu tulun yashuku ala al-ma'mumin, wala usipatikane kwa imamu huo urefu ambao utawatia uzito maamuma. Asifanye haraka kiasi cha kwamba hawatapata nafasi ya kufanya sunna, lakini pia asirefushe sala itakayotia uzito kwa maamuma. Qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu: ma sallaitu waraa imamin qattu akhaffa salatin wala atamma salatin min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, sijasali nyuma ya imamu wowote kabisa ambaye sala yake ni hafifu sana na yenye kutimia sana kuliko mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma sallaitu waraa imamin qattu akhaffa salatin wala atamma salatin min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sala ya mtume ilikuwa ni hafifu sana na imekamilika sana, sio hafifu na imepungua pungua, la, ni hafifu na kila kitu kimekamilika. Nguzo za sala, wajibat, sunani za sala zote zimekamilika na si ndefu hivyo ya kuzitia uzito maamuma. Kwa maamuma anatakiwa awe kati na kati, asende haraka haraka kiasi cha kwamba maamuma wakisema ile dhikri ya rukuu au ya sujud, subhana rabbiyal azim, tayari imamu ashainuka. Awache maamuma nao watekeleze tatu tano. Wanasema baadhi ya maulama, yule imamu anatakiwa azidishe zile tasbihati ili maamuma wapate angalau tatu tatu zile tasbihi za rukuu na sujudu. Lakini ikiwa ataangalia zile tasbihi zake tatu, maamuma hawatakamilisha tatu. Kwa hiyo imamu azidishe kidogo ili maamuma wapate angalau tatu za sunna, sio moja tu ile ya wajib tayari imamu ashainuka, manake yeye ameshatekeleza tatu. Sasa maamuma hata kama moja, naam, inatosha.
Wajib ni moja, lakini mbili tatu ni sunna. Wape nafasi maamuma nao watekeleze sunna. Ndio anayosema Sheikh rahimahullahu ta'ala katika fakra hii. Qawluhu ويسن تطويل قراءة الركعة الأولى أكثر من الثانية, na ni sunna kurefusha qiraa cha rakaa ya mwanzo zaidi kuliko ya pili. Wayusannu tatwilu qiraati ar-rak'ati al-ula akthara min ath-thaniya, ni sunna kurefusha qiraa Qur'ani inaposoma imamu asome zaidi rakaa ya mwanzo kuliko rakaa ya pili. يدل لذلك حديث أبي قتادة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر بفاتحة الكتاب وسورتين. Alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisoma katika rakaa mbili za mwanzo za salatu dhuhur suratul Fatiha na sura mbili nyingine. Yutawilu fil ula wa yuqassiru fi thaniya, hurefusha katika rakaa ya mwanzo na hufupisha katika rakaa ya pili. Wa yusmi'u al-ayata ahyanan, na usikilizisha aya maamuma mara nyingine. Kwa hadithi inathibitisha kwamba mtume alikuwa akirefusha rakaa ya mwanzo zaidi kuliko rakaa ya pili. Wa yusmi'u al-ayata ahyanan, huisikilizisha aya mara nyingine katika salatu dhuhur na salatu al-asri, mara nyingine sauti anainua maamuma wanasikia mtume anasoma aya gani. Ahyanan, mara nyingine, sio mara zote. Wakana yaqra'u fil asri bifatihati alkitab wa surataini, pia alikuwa akisoma katika salatu al-asri suratul Fatiha na sura mbili nyingine. Wakana yutawilu fil ula, mtume alikuwa akirefusha katika rakaa ya mwanzo. Wakana yutawilu fi rak'ati al-ula min salati as-subhi wa yuqassiru fi thaniya, alikuwa akirefusha katika rakaa ya mwanzo ya salatu subh na kupunguza katika rakaa ya pili. Rawahu al-Bukhari wal lafdhu lahu wa Muslim. يقول الشيخ العباد حفظه الله: ولعل الحكمة في ذلك وجود النشاط في أول الصلاة. Pengine hikma ya hilo kurefusha katika rakaa ya mwanzo ni kupatikana nashat, uchangamfu katika mwanzo wa sala. Wa an yudrika an-nasu rak'ata al-ula, lakini pia watu wadiriki rakaa ya mwanzo. Ili kurefusha rakaa ya mwanzo sana kuliko ya pili ni kwamba kuna nashat katika rakaa ya kwanza, na pia wale maamuma waliochelewa waidiriki rakaa ya mwanzo. Qala al-Hafidh fi al-Fath وقال الشيخ تقي الدين: كأن السبب في ذلك أن النشاط في الأولى يكون أكثر. Kama kwamba sababu ya hilo ni kwamba nashat na uchangamfu katika rakaa ya kwanza inakuwa ni zaidi uchangamfu kuliko rakaa ya pili. Watu wana nashat, wamekuja katika sala bado wana nashat, akili zao zipo. Kwa hiyo qiraa cha rakaa ya kwanza kinakuwa kirefu, kinyume cha baadhi ya watu wanavyosema eti kila imamu anaposoma sana ndio mawazo yao yanapozidi. Baadhi ya watu wanasema hivyo, kila imamu anaporefusha qiraa mawazo yao yanatoka pale katika swala. Hiyo si hoja, hiyo si hoja. Mtu anatakiwa ajikaze, akiingia katika swala akili yake iwe katika swala, awe na khushu. Imamu kila anaposoma yeye anapendelea kusikiliza Qur'ani. Sio imamu anaposoma wewe unafikiria nyumbani kule, si mke wangu leo si itakuwa vipi, oh, leo nitamuudhi sijui maana nitafanya, wafikiria mambo ya mke huko katika sala mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamfikiria mke na kazi zako. La, hiyo sio hoja kwamba eti kila imamu anaposoma sana sisi bwana tutatoka katika swala, mawazo yetu yanatoka. Ndio maana mtu vile imamu stau anamfanya hivi, yani dakika mbili tu umalize. Haya, vipi bwana? قال الحافظ في الفتح: قال الشيخ تقي الدين: كأن السبب في ذلك أن النشاط في الأولى يكون أكثر فناسب التخفيف في الثانية حذرا من الملل. Hiyo ikanasib kukhafifisha katika rakaa ya pili na kuipunguza qiraa, kupunguza katika rakaa ya pili, hadharan min almalal, Kwa kuogopea hiyo kuchoka watu. Intaha kalamu Sheikh Taqiyuddin. وروى عبد الرزاق عن معمر عن يحيى في آخر هذا الحديث فظننا أنه يريد بذلك أن يدرك الناس الركعة. Tukadhania kwamba Mtume SAW sallam anakusudia kwa hilo la kurefusha qiraa cha rakaa ya mwanzo watu waidiriki hiyo rakaa ya kwanza. Fadhananna annahu yuridu bidhalik an yudrika an-nasu ar-rak'a. ولأبي داود وابن خزيمة ونحوه من رواية أبي خالد عن سفيان عن معمر. وفي صحيح البخاري في قصة مقتل عمر رضي الله عنه وهو يصلي بالناس الصبح عن عمرو بن ميمون قوله رحمه الله: وكان إذا مر بين الصفين قال استووا حتى إذا لم ير فيهن خللا تقدم فكبر. Katika Sahihi al-Bukhari, katika kisa cha kuuawa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na huku anawasalisha watu salatu subh, an Amr ibn Maimun qawluhu rahimahullah, wa kana idha marra baina as-saffain, alikuwa akipita baina ya safu mbili, qala stawu, kusema stawu, wekeni sawa safu, hatta idha lam yara fihinna khalalan taqaddama fakabbara, mpaka asipoona khalal, upungufu na mwanya katika safu, hutangulia na huanza takbiratul ihram. Warubama qaraa bi surati Yusuf au an-Nahl, na huenda akasoma suratu Yusuf au suratu an-Nahl au nahwa dhalika fi rak'ati al-ula hatta yajtami'a an-nas. Katika rakaa ya mwanzo husoma suratu Yusuf au suratu an-Nahl mpaka watu wakusanyike pale katika swala. Anamuelezea nani? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Wakana idha marra baina as-saffaini qala istawu hatta idha lam yara fihinna khalalan taqaddama fakabbara, mpaka asipoona khalal, upungufu au mwanya katika safu, ndipo anapotangulia katika mihrab na huanza kuleta takbiratul ihram. Wa rubbama qaraa bi surati Yusuf au an-Nahl, huenda akasoma suratu Yusuf au suratu an-Nahl au nahwa dhalik fi rak'ati al-ula, katika rakaa ya mwanzo, hatta yajtamia an-nas, mpaka watu wakusanyike wawe wengi pale msikitini. Hapa imamu akisoma suratu Yusuf, sala nyingine pata kuja mtu hapa. Hey. Angalia masahaba jinsi wana hirs, jinsi walivyokuwa na hirs na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanafurahia wakiwa msikitini katika sala, masahaba wanafurahia kusikia qiraa. Lakini sisi kila tukisikia qiraa ndio tunapoona uvivu eti mawazo yanakuwa mengi, udhaifu wa imani zetu. Huu moja kwa moja ni udhaifu. Ukisoma sura Yusuf imamu hapa, kesho wakuji watu hapa alfajiri. Qauluhu ويستحب للإمام انتظار الداخل ليدرك الركعة إن لم يشق على المأموم. Ni sunna kwa imamu kumgojelea mwenye kuingia ili adiriki rakaa isipokuwa uzito kwa maamuma. Wayustahabu lilimami intidharu ad-dakhil liyudrika ar-rak'ata in lam yashqa ala al-ma'mum. Ni sunna kwa imamu kumgojelea mwenye kuingia ili aidiriki rakaa isipokuwa uzito kwa maamuma. Ila kumngojea anaingia isipokuwa uzito kwa maamuma. يقول الشيخ العباد: المعنى أن الإمام إذا كان في الركوع وأحس بدخول أحد انتظره. Maana ya fakara hii ni kwamba imamu akiwa katika rukuu akahisi, wa ahassa bidukhuli ahadin, akahisi kuingia yoyote pale msikitini, intadharahu liyudrika rak'a biidraki ruku'iha, atamgojelea ili adiriki raka kwa kudiriki rukuu yake. Imamu akirukuu aendelee kidogo katika rukuu yake, asiinuke, amgojelee yule anaingia au mtu anatawadha, amgojelee ili awahi rakaa. Idha lam yakun fi intidharihi Mashaqqatun ala maamum, lakini isipopatikana kwa kumngojelea huyo uzito kwa maamuma, kama hakuna uzito, dakika 5 nzima imamu amerukuu tu, dakika 5 anawasubiri waliokuja, hapo sasa hiyo ni ziada, tuko mazoezini tena hapo. Dakika 5 ni nyingi sana kwa rukuu, sawa eh? Dakika 5 ni nyingi, lakini asubiri dakika 1 2, asubiri ili watu wadiriki ile rakaa, lakini sio dakika 5 dakika 10 watu wameinama tu hivi. Ndio hiyo, isipokuwa kuna uzito kwa maamuma, lianna fi dhalika tahsila maslahatin duna husuli madhara, sababu hilo linakupatisha maslahi bila kupatikana madhara. Hilo la kumsubiri, kuna maslahi ya watu kudiriki rakaa na hakuna madhara kwa maamuma kuwachosha katika rukuu. Qala wala a'lamu dalilan wadiha ad-dalala ala hadhihi al-mas'ala. Sheikh Al-Abbad hafidhahullah asema sijajua dalili yoyote iliyo wazi ufahamisho wake kwa masala haya. Hakuna dalili ya masala haya kwamba mtume alikuwa akingojelea watu katika rukuu ili wadiriki. Hakuna dalili. وقد ذكر الحافظ في الفتح أن بعض العلماء استدل عليه بإلحاقه بتطويل الإمام القراءة في الركعة الأولى. الحافظ ابن حجر katika Fath ametoa dalili au amesema kwamba baadhi ya maulama wamelitolea dalili jambo hilo kwa kuliingiza katika ile kurefusha imamu qiraa cha rakaa ya mwanzo. Imamu anarefusha qiraa katika rakaa ya mwanzo ili watu wadiriki, waliochelewa wadiriki ile rakaa, na hili pia dalili yake ni hii. Hili la kurukuu anasema sijaona dalili, lakini Al-Hafidh Ibn Hajar ametolea dalili hilo kwa vile imamu anarefusha qiraa cha rakaa ya kwanza ili watu wadiriki rakaa, na rukuu pia imamu azidishe kidogo ili watu waidiriki hiyo rakaa kabla hajainuka. Wa anna ba'd al-ulama i'tarada ala hadha al-istidlal, pia akataja kwamba baadhi ya maulama wamepinga dalili hii. Thumma qala, kisha akasema al-Hafidh, waqad dhakara al-Bukhari fi juz'i al-qira'ah kalaman ma'nahu أنه لم يرد عن أحد من السلف في انتظار الداخل في الركوع شيء والله أعلم. Ataja al-Imam al-Bukhari katika juzi ya qiraa khalfa al-imam, maneno akataja maneno maana yake ni kwamba haikuja dalili yoyote kwa yoyote katika salaf kumgojelea mwenye kuingia katika rukuu, hakuna dalili yoyote. Al-Hafiz al-Bukhari ametaja katika juzi yake ya qiraa kalaman maanahu annahu lam yarid an ahadin min as-salaf fi intidhari ad-dakhil fi ar-ruku'i shay'un, haikuja dalili yoyote kwa yoyote katika salaf kumgojelea mwenye kuingia katika kurukuu, sababu ni mahali pazito, ni mahali pazito watu kurukuu muda mrefu, ni mahali pazito. Kwa hii haina dalili yoyote, haina dalili yote, lakini umeingiza dalili hii ya kurefusha qiraa cha rakaa ya kwanza kwamba ni katika baadhi ya dalili hizo ili mtu adiriki rukuu ya imamu na ndiyo amediriki rakaa. Qawluhu wa aula an-nasi bil imama aqra'uhum likitabillah, aula wa watu kuwa imamu ni yule aliyehifadhi sana kitabu cha Allah. Wa aula an-nasi bil imama aqra'uhum likitabillah, aula watu kuwa imamu anawasalisha watu ni yule aliyehifadhi sana kitabu cha Allah. Wa amma taqdimu an-nabii sallallahu alaihi wasallam Aba Bakr ma'a anna ghayrahu aqra'u minhu ka Ubay wa Mu'adh, ama Mtume sallam kumtanguliza Abu Bakar pamoja na kwamba asiyekuwa yeye ni mwenye kuhifadhi sana Qur'an kama Ubay na Mu'adh. Mtume alimtanguliza Abu Bakar ni Siddiq akiwa mgonjwa anamtanguliza yeye, akiwa na udhuru fulani anamtanguliza yeye asalishe watu, pamoja na kwamba Ubay na Mu'adh wamehifadhi zaidi. Faajaba Ahmadu anna dhalika liyafhamu annahu almuqaddamu fil imamati alkubra, hilo la kumtume kumtanguliza Abu Bakar ili watu wafahamu, masahaba wafahamu kwamba Abu Bakar ni Siddiq Ndiye atakayetangulizwa katika uimamu mkubwa, ukhalifa. Mtume akimtanguliza Abu Bakar kama ana udhuru wote, kwa ili watu wafahamu kwamba Abu Bakar ni Siddiq ndiye atakayetangulizwa katika uongozi mkubwa, ukhalifa. Yeye ndiyo khalifa wa mwanzo. Hii ni moja katika dalili za ukhalifa Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Waqala ghayruhu lamma qaddamahu ma'a qawlihi ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah, amesema asiyekuwa yeye, asiyekuwa Imamu Ahmad, lamma qaddamahu, alipomtanguliza Abu Bakar, ma'a qawlihi, pamoja na maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, atakuwa imamu wa watu yule aliyehifadhi wao kitabu cha Allah. Yule ambaye amehifadhi kitabu cha Allah ndiye anayestahiki kuwa imamu. Kama mtu hajahifadhi Qur'ani hastahiki kuwa imamu, hastahiki kuwa imamu. Yule ambaye amehifadhi ndiyo anastahiki kuwa imamu, asalishe watu. Isipokuwa akiwa hayupo, hakuna aliyehifadhi Qur'ani, sasa tutaingia sisi. Lakini sio ndevu nyeupe tu uwe imamu hata kama hujahifadhi, hapana. Idhan ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa'an, wakiwa wako sawa katika kuhifadhi Qur'ani, wote wako sawa, wote wamehifadhi, fa'alamuhum bisunna, ni yule mjuzi wao kwa hadithi ndio anayetangulizwa. Ikiwa wote wako sawa katika kuhifadhi Qur'ani, yule anayejua sana hadithi atatangulizwa. Ulima anna Aba Bakrin aqra'uhum wa a'lamuhum, hapa imejulikana kwamba Abu Bakr Siddiq ndiyo aliyehifadhi sana katika masahaba na ndiye mwenye ilmu sana. Li'annahum lam yakunu yatajawazuna shay'an min al-Qur'an hatta yata'allamu ma'aniyahu wal 'amala bihi, sababu masahaba walikuwa hawapetuki kitu katika Qur'an mpaka wajifundishe maana yake na matumizi ya kitu hicho. Kama qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kana ar-rajulu minna idha ta'allama 10 ayatin min al-Qur'an lam yatajawazhunna hatta yata'allama ma'aniyahunna wal 'amala bihinna. Alikuwa mtu katika sisi akijifundisha aya 10 za Qur'an hazipetuki mpaka ajifundishe maana zao aya hizo na matumizi ya aya hizo. Haendelei mbele mpaka ahakikishe kwamba amejua maana yao aya hizo na matumizi ya aya hizo ametekeleza. Warawa Muslim an Ibn Mas'ud an Abi Mas'ud al-Badri yarfa'uhu ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, atakuwa imamu wa watu yule aliyehifadhi wao kitabu cha Allah. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, wakiwa sawa katika kuhifadhi Qur'an, fa'alamuhum bisunna, ni yule anayejua sana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in kanu fi sunnati sawa'an, wakiwa sawa katika hadithi, wote wamehifadhi Qur'ani na wote wamehifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa aqdamuhum hijra, ni yule aliyetangulia kugura. Fa in kanu fil hijrati sawa'an fa aqdamuhum sinnan, wakiwa katika kugura wako sawa, yule aliyetangulia wao kwa umri. Fa aqdamuhum sinnan, ni yule aliyetangulia katika hao kwa umri, ndio atakayetangulizwa kuwa imamu. Wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi, asiwe imamu mtu kuwa imamu wa mtu mwingine katika ufalme wake. Wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultani, asiwe imamu mtu kuwa imamu wa mtu mwingine katika ufalme wake. Yani msikitini pana imamu ratib, mtu mwingine asijiingize pale kabla ya idhni ya imamu. Nyumbani imetokea mtu amekwenda nyumbani, kumetokea mvua, hamwezi mkatoka kwenda msikitini, mnaswali pale pale nyumbani. Wewe uliokwenda pale mgeni, usiwe imamu wa huyu mwenyeji. Wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi wala yaq'ud fi baitihi ala takrimatihi illa biidhni, asikae huyu mgeni katika nyumba yake huyo katika takrima yake isipokuwa kwa idhni yake. Asiingie tu pale alipofika tu akaingia akakaa mahali, hapana.
Simame simame mpaka mwenyewe tafadhali kaa hapa. Adabu hizi, adabu za ziara, kumzuru mwenzako nyumbani. Wa fi sahihaini ya ummukum akbarukum, atakuwa imamu wenu yule mkubwa wenu, yule mkubwa wenu ndiye awe imamu wenu. Wa fi baadhi alfadhi Abi Mas'ud fa in kanu fil hijrati sawa'an fa aqdamuhum silman ay islaman, wakiwa katika kugura wako sawa ni yule aliyetangulia katika wao kwa kusilimu. Aliyetangulia kusilimu ndiye atakayetangulizwa kwa uimamu wakiwa wote wako sawa katika hijra. يقول الشيخ العباد حفظه الله: جمع المصنف رحمه الله بين ما ورد من تقديمه صلى الله عليه وسلم في مرض موته أبا بكر ليصلي بالناس وما ورد من وصف غيره بأنه أقرأ من وجهين. Hapa amekusanya musannif rahimahullah baina ya iliyokuja katika Mtume sallam kumtanguliza Abu Bakr as-Siddiq katika maradhi ya kufa kwake. Mtume alikuwa katika maradhi tayari, maradhi yake yamemwanza, akawa anamtanguliza Abu Bakar liyusalli binnas, ili awasalishe watu. Amekusanya baina ya hilo wa baina ma warada min wasfi ghairihi biannahu aqra'u, na baina iliyokuja katika mtu mwingine kumsifu Abu Bakar kwamba ndiye aqra'u, aliyehifadhi zaidi Qur'ani, min wajhaini, kwa njia mbili. Ahaduhuma عن الإمام أحمد وهو الإشارة إلى أنه الأولى بالخلافة. Kutokana na Imam Ahmad ni kwamba hiyo ni ishara ya kutangulizwa Abu Bakar kuwasalisha watu, ni ishara kwamba yeye ila annahu al-aula bil khilafa, kwamba yeye Abu Bakar ndio aula kuwa khalifa wa mwanzo. Walihadha qala lahu Umar radhiyallahu anhu yawma as-saqifa radiyaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liamri dinina afala nartadhika liamri dunyana. Radiyaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liamri dinina afala nartadhika liamri dunyana. Mtume wa Allah sallam amekuridhia katika jambo la dini yetu sala, sisi hatukuridhii kwa jambo la dunia yetu, ukhalifa wa dunia. Idhan sisi tunakuridhia kuwa wewe ni khalifa wa mwanzo, kwa sababu mtume alikuridhia katika mambo ya dini, masala ya dini ambayo ni hii kutangulizwa kuwa imamu. Wathani an ghairihi wa huwa anna as-sahabata radhiyallahu anhum kanu yajma'una baina al-qira'a wal-ilmi wal-amal. Masahaba radhiyallahu anhum walikuwa wakikusanya baina ya qiraa, kusoma Qur'an, na ilmu na amal, matumizi. Fakana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu al-muqaddama fi dhalik, alikuwa Abu Bakr as-Siddiq ndiye mwenye kutangulizwa katika hilo au katika hayo. Mwingine anatoa hoja hiyo, mwingine ghairu al-Imam Ahmad anasema hivyo. Thumma istadalla liman yakunu al-aula bil-imama bihadithi Abi Mas'ud Uqbah ibn Amir al-Ansari radhiyallahu anhu, kisha akatolea dalili kwa nani ambaye awe ni aula kuwa imamu wa hadithi hii ya Abi Mas'ud al-Badri Uqbah ibn Amir al-Ansari radhiyallahu anhu, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah ila akhir hadha al-hadith. ثانيا حديث أبي مسعود رضي الله عنه في صحيح مسلم هو العمدة في بيان الأولى بالإمامة. حديث أبي مسعود البدري رضي الله عنه iko katika sahihi Muslim, ndiyo nguzo ya kuweka wazi al-aula kwa uimamu, kumweka wazi aula ambaye anastahiki zaidi kuwa imamu. Hadithi hii ndiyo nguzo katika swala hili. Wa amma ma jaa fi sahihi al-Bukhari wa Muslim min hadithi Malik ibn al-Huwairith radiyallahu anhu wa fi akhirih qawluhu sallallahu alayhi wasallam fa idha hadarat as-salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum waliyummakum akbarukum, ikifika sala na adhini mmoja wenu, waliyaummakum akbarukum, na awe imamu wenu yule mkubwa wenu, yule mtu mzima wenu mwenye umri mkubwa ndiye awe imamu wenu. Hadithi hii famahmulun Ala anna alladhina khatabahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhalik mutasawun fima qabla as-sinni mimma jaa fi hadithi Abi Mas'ud radhiyallahu anhu. Hadithi hii inachukuliwa kwamba wale aliowaambia hivi maneno haya Mtume sallam wako sawa katika haya yaliyo nyuma ya umri, wako sawa katika kuhifadhi Qur'an, wako sawa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako sawa katika kugura. Halafu ndio huyo ambaye ni mkubwa wa umri. Ikiwa wako sawa katika haya mambo yote, atatangulizwa yule ambaye ni mkubwa kuliko wengine kwa umri. Kwa hadithi hii inachukuliwa katika jambo hili, maana hii kwamba hawa walikuwa sawa katika mambo yote yaliyo kabla ya umri, ndipo akatangulizwa huyo mkubwa wao, waliya ummakum akbarukum. Thalithan, fi hadithi Abi Mas'ud anna as-sultana idha hadara aula min ghairihi bil imama. Hadithi hii ya Abi Mas'ud kwamba yule mfalme mwenye ufalme akihudhuria, huyu ni aula kuliko mtu mwingine kwa uimamu. Anna sultana idha hadara aula min ghairihi bil imama, sultani yule mfalme kiongozi anakuwa aula kuliko mwingine kwa uimamu akihudhuria pale. Wa huwa min al-adilla ala anna al-mar'ata laysat ahlan lilwilaya ala ar-rijal fi alwilayati al-amma wal khassa. Hii pia hadithi hii ni dalili kwamba mwanamke hastahiki uwilaya, uongozi kuliko wanaume katika uongozi amma na khasa. As-sultan akihudhuria msikitini, yeye anakuwa ni aula kwa uimamu kuliko mwingine. Hii hadithi hii tuliyoisoma hapa kwamba wala ya ummanna الرجل الرجل في سلطانه، la ya ummanna الرجل الرجل fi sultanihi. Hadithi hii inamaanisha hivyo kwamba sultan kiongozi akifika msikitini, yeye anakuwa aula kuwa imamu kuliko mwingine, akijua kusoma, lakini ikiwa ajua huyo kiongozi mwenyewe. Hamjafahamu? Li'annahu la yajuzu laha an ta'umma ar-rijalu, li'annahu la yajuzu laha lilmar'a an ta'umma ar-rijala fi as-salah. Hadithi hii pia ni dalili kwa mwanamke hastahiki uongozi kuliko wanaume fil wilayati al-amma wal khasa, katika uongozi amma unaoenea na khasa. Li'annahu la yajuzu laha an ta'umma ar-rijala fi as-salah, sababu mwanamke haijuzu kuwa imamu wa wanaume katika swala, hata kama wanaume wao hawajahifadhi kuliko yeye. Mwanamke amehifadhi, hasa siku hizi mashallah wasichana wanahifadhi Qur'an, wasichana wanahifadhi Qur'ani vizuri sana. Sasa hata kama amehifadhi, mume hajahifadhi, mke huyu hawezi kuwa ni imamu wa mke wake, wala hawezi kuwa imamu wa watoto wake wa kivulana, lazima awe nyuma hata kama amehifadhi. Waqad awradahu an-Nasa'i tahta tarjama ijtima'u al-qaumi wa fihim al-wali, ijtima'u al-qaum wa fihim al-wali, kukusanyika watu na katika watu hao kuna kiongozi. Kiongozi huyo atatangulizwa, Kiongozi huyo akiwepo, kama anajua kusoma, atatangulizwa kuliko hawa raia. Waqad awradahu an-Nasa'i tahta tarjama ijtima'u al-qaumi wa fihim al-wali. Rabi'an, wa ma'na la yaq'udu fi baytihi ala takrimatihi illa bi'idhnihi anna sahib al-bayt huwa alladhi yunzilu an-nasa manazilahum fi majlisihi, mwenye nyumba ndiye atakayeweka watu sehemu zao za kukaa katika nyumba yake. Yule mwenye nyumba ndiye ana haki kumweka huyu mahali hapa, huyu mahali hapa, kaa hapa, keti hapa, wale wanaoingia pale kwake kumtembelea au katika shughuli yoyote. Fala yajlis ahadun ala khilafi ma yuriduhu sahibul bait, asikae yoyote kinyume cha anavyotaka mwenye nyumba, asikae yoyote kinyume cha anavyotaka mwenye nyumba. Kwa mtu asiingie tu akajikalia pale, kumbe pale mahali amemwekea mtu mwingine atakayekuja, wewe unakwenda kujiweka wewe. Hapana, mwenyewe akwambie, mwenyewe akwambie bwana, tafadhali kaa hapa, kaa hapa, lakini usijiingize tu ukajikalia mahali.
نكتفي بهذا القدر والله أعلم.